Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali zenu mwazima, tumai nyote mwazima afya, alhamdulillah. Tumshukuru Allah kwa kuwa sote ni wazima afya. Leo nimeona niwaletee ujumbe mfupi, ujumbe ambao kama mnavyoona hapo, naona upande wa kushoto na upande wa kulia, kila mmoja na macho na anaona. Hiyo ni kazi hiyo. Hizo ni spika na yani ni spika na mic kama mnavyoiona hapa naongea spika. Hiyo ni spika ni, kwa jina jingine tunaita sabufa. Yani inatumia Bluetooth, yani ambayo ukiunganisha Bluetooth na tuseme music au una shida mawaidha au chochote kile, ukiunganisha una uwezo wa yani kurejea kwa mdomo. Kwa hiyo ukakamata hii mic ukarejea kwa mdomo. Kwa hivyo unatumia kwa hivyo, yani unaunganisha alafu una nini, unaongea kama na inavyokwenda kwa katika Bluetooth. Na pia unatumia kwa nini, tuseme ndio hiyo wireless, ndio hiyo sio wireless, kwa sababu ni speaker ya kuweka kama hivi, unatoa hapa alafu unaweka, ndipo unawasha hapa, ukishawasha ndipo unapata kuzungumza. Na pia una uwezo wa yani, pia ina uwezo wa radio, mfano radio ipo channel unaweza kubadilisha kama tunavyoona hapa, tunapiga hii hapa hii, unakuja kuna sehemu upande wa kushoto wa kulia, utaona kuna kitu kimeandikwa M, utabonyeza hapo. Ona
Kuna mambo mengi sana ambayo tunapitia huko mtaani mpaka tufika hapa tunasema tunashukuru kufika hapa.
hiyo ukigusa ya Bluetooth unaweza kutumia. Na pia kwa sababu kuna Bluetooth na pia kuna radio, na pia hizi uwezo wake ni mkubwa. Kwa nini nikakwambia hivyo? Kwa sababu toleo, kwa sababu kila mwaka au kila mwezi matoleo huwa yanatoka ya spika. Kama mnakumbuka, kulikuwa kuna spika ya nini, Sunda. Sunda pia na uwezo wake zimetofautiana kidogo, lakini Sunda zimezidi, lakini hizi pia ni ndugu yake tunaweza tukasema, kwa sababu nguvu ni kubwa na pia una uwezo, yani hapa unaweza ukaiona Sunda ukilinganisha picha ya Sunda na spika hii hapa. Hii inaitwa nini? Inaitwa Sunbox. Sunbox na Sunda ni jina tofauti, yani kampuni tofauti, kampuni mbili tofauti, lakini matumizi yake ni yale yale na uwezo huwa unazidiana pia. Lakini hizi spika ni ndogo, lakini uwezo wake mkubwa na bei ni poa sana kabisa. Karibuni sana. Kwa jina naitwa nani? Sijajitambulisha mwanzo. Kwa jina naitwa Mustwafa Business Online. Yeah. Natumai kila mmoja analifahamu hili jina na analijua. Kwa hivyo karibuni sana, tumeshusha mzigo wapo, bei rahisi sana kabisa. Na pia ukichelewa kwanza hatuweki, yani hizi sio kwa oda, tupo tunasafirisha pande zote Tanzania, lakini sio nchi za nje. Kwa wale nchi za nje watatusamehe waje huko. Na pia kwa ambao wanataka kusafirishiwa, mfano kwa hiyo tuseme usafiri nauli, mtu atalipia kwamba ipo nauli sehemu yoyote, ikiwa wapi, ikiwa Paje, ikiwa sijui wapi huko naita Jambiani, sijui Nungwi, sijui wapi huko, lakini kote tunaleta, lakini uwe na nauli yako kwanza. Unajitayarisha, tunalipia mzigo, ukishalipia mzigo na nauli na alokuletea. Kwa hivyo ukitaka unipate wewe, mzigo upo wa kutosha, wa kutosha. Hapo nimekupa kama sample, kuna hizi hapo ndogo na kuna hizi hapa kubwa, na bei pia ni tofauti kama mnavyoona hapo. Karibuni sana kwa Mustwafa Business Online. Natumai nyote mmenifahamu na mmenielewa, mmenielewa kwa kina, kwa sababu nilielezea mwanzo.
Nataka kusema kwa hizi spika ni nzuri sana, na kwa wale wanazozijua hawana maswali mengi, ila mimi nitaachia kwenye comment. Kwa hivyo mwenye comment nitaziona hapo inshallah nitakapo kuangalia inshallah. Kwa hiyo kila mmoja atakayesikia hii, huu ni kama tuseme kama ni wito na ni kama tuseme ni yani kama speech imetolewa kwa hichi ninachokiona mbele yenu hapa upande wa kushoto na kulia, zote ni sabufa hizo na zina maiki. Ile zikubwa hizi maiki zake kidogo ndio yani ziko za direct, tofauti na hizi huku. Hizi ni kama unaona hapa kuna kitu cha kutoa, hii unatoa, unaweza ukatoa pengine ukasafisha spika tu, afu ukaangalia kuna chochote kilikuwa hakijakaa sawa, pia kama hivyo. Lakini zote ni spika na zote ni maiki, zinatumika kwa njia hiyo hiyo moja. Unaweza ukachomoa huku ukatia huku ikakubali, ukachomoa huku ukatia huku, yote ikakubali. Ndio pia na bei zetu ndio hivyo hivyo, yani hazina bei. Kwa hivyo kwa ambao wanahitaji, nitasoma comment hapo. Mimi nipo Unguja na branch yetu, yani napokaa. Kwa hiyo mzigo upo Mambo Sasa Fuoni, Unguja Fuoni, Mambo Sasa Mnarani. Kwa maelezo zaidi tapiga simu namba 0772 450 788, 0772, yani Zantel ya pili, 450 788. Utapiga muda wote, saa yote, time yote, tupo online. Kwa hivyo ukipiga usichoke kupiga, tupo tunakusikiliza, tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili yenu. Karibuni sana na nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Usisahau kufollow na kulike na kucomment na kushare. Inshallah biidhnillah, tupo pamoja. Umoja ni nguvu na utengano ni nini jamani? Nitajibu kwenye comment kwa maana yake naona watu wako kimya. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hivyo ni hivyo. Kwa haya machache niseme na kushukuru sana kwa kusikiliza, na usisahau na kandia tena, nasema tena, usisahau kufollow, kucomment na kushare na kulike pia, na vyote usisahau, kwa sababu ujumbe utakapopata mtumie na mwenzako ili naye afaidike. Tupo kwa ajili yenu, popote tunafika inshallah biidhnillah. Wazee kwa machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullu aam wa antum bi khair.